Nafikiri Isaya 45 kama sio mstari wa 3 wa 4, anasema atatangulia mbele yako na kuondoa pahali palipo paruza. Maanake lazima uwe na mtu anaitwa spiritual man kwa ajili ya maisha yako. Spiritual man, mtu wa kiroho. Matajiri wanawadanganya, wanaofundisha kanuni za vitabu za kufanikiwa, hawawafundishi siri za nguvu zao. Kwa nini Samsoni alikuwa na nguvu za kuweza kupigana na kushinda kwenye vita? Alikuwa na siri, sio zile nywele. Alipokiuka yale maagizo, ile siri ya Mungu ikaondoka. Ile nywele ilikuwa ni saini tu, lakini alikuwa na kitu kinachoitwa siri nyuma ya zile nguvu, utiisho nyuma ya zile nguvu. Kwa nini wakoma walienda kukabili? Kwa nini maisha yetu tunapokuwa mjini, tunapokuwa kwenye biashara, tunapokuwa kwenye kazi, tunapokuwa kwenye familia, tunapokuwa kwenye ndoa, tunapokuwa kwenye kila eneo la sekta tunatofautiana? The power of the spirit from the spiritual man kwenye altar, nguvu ya kiroho iliyo juu itokanayo na mtu wa kiroho kutoka kwenye madhabahu ya kiroho. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Na ndio maana ukiigusa madhabahu ya mtu, mahali anapofanikiwa, mahali anapochukua dawa, mahali anapochukua nguvu, ukipagusa umemgusa yeye na umemgusa vitu vyake. Jina la Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo adui anajua atakuzuia mahali pako unapochota nguvu. Nilikuwa nawaambia siku moja kabla sijasafiri, niliwaambia kwamba do you see, tunapokutana mlima wa Bwana hapa, hii ni madhabahu ambayo ina moto. Nilikuwa natolea mfano wa moto, tumeuchochea moto. Sasa kama wewe upo kiroho huwezi kuona moto. Sasa moto uko wapi? Mbona siuoni? Tunauchochea moto. Unapokuja mahali pako pa ibada, unakuja kuchukua yale makaa ya moto kwenda kuchochea moto. Kwa hiyo the moment unapofika kwenye madhabahu, acha kuanza kusema unajua angekuwepo Hadija. Hai, ibada ya leo hii neno. Chukua moto wako tembea. Hebu mwambie mwenzako, chukua moto wako tembea. Hebu mwambie mtu wa pili, maana naona huyo na upande ule anamzingua. Kwa sababu mimi nimekuja kuchukua moto kwenye eneo la biashara, wewe unakuja kuchukua moto kwenye eneo lako la huduma, huyu anakuja kuchukua moto kwenye eneo la ofisi ameajiriwa, anataka bosi wake ampende. Yule anachukua moto kwenye eneo la kiafya. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kufanana, hatuwezi kufanana, hatuwezi kufanana. Umekuja kuchukua moto kwenye eneo gani? Lazima utambue. Na ndio maana unaona watu walioasi ule moto maisha yao yaliharibika sana. Kwa mfano, tafuta watu wachache na utanisimulia. Watu wachache ambao walikuwa wamefanikiwa kutoka kwa shetani, walipookoka vitu viliisha. Mchungaji alisaidiaje? Siwezi kusaidia vya shetani virudi kwa shetani na kuanza upya na Mungu. Lakini hapo ni pagumu. Kwa mchungaji, kama nimeokoka, nafanya kiwanda cha bia, achana na bia. Anza kuuza soda. Hapo sasa, sema hapo sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini baadhi ya watu waliopata vitu kwenye miungu ya giza ni ngumu kuokoka? Kwa sababu anaogopa kufilisika. Niliwahi kuangalia movie ya msanii mmoja hapa, alikuwa maarufu nchini. Aliambiwa kabisa kila kitu, kwa sababu umekataa kutupa sadaka ya mama yako. Akakataa. Akasema kama na hivyo mnichukue. Wanakuchukua. Uko tayari.
Spiritual man. Lakini ile nilikuwa na namba mbili, namba tano. Baba na neno la kufanya uwe mtu wa pekee katikati ya watu. Baba ana neno la kukufanya mtu wa pekee, uwe mtu wa pekee, uwe mtu wa tofauti katikati ya watu. Baba. Sasa mababa kila mtu anao wawili. Your father kwenye generation ulikozaliwa, na mbili, your father kwenye madhabahu. Baba na nguvu ya kukufanya mtu katikati ya watu. Sasa nguvu sio kwamba uzione tu amekusukuma umedondoka. Neno la tamko linaweza kugeuza jumla maisha yako. Wapendwa, wewe niwaambie kitu. Sijui Mr. William ile picha kama uliona. Nilikuwa naangalia picha ya mke wake na William ya 4 years iliyopita. Aliipiga hapa kwenye madhabahu, tukiwa kwenye madhabahu ya hiyo. Uliona mheshimiwa? Nilikuwa najaribu kuilinganisha, nilikuwa nasema huyu Mungu ni baba. Hata yeye ukimuonyesha hata kwenye ile mama atakataa, anasema sio mimi. Mimi naye nilichukua kwenye mtandao. Unaweza ukaona nguvu ya madhabahu inavyoweza kuwa inabadilisha watu.
Amen.
Nilikuwa najaribu kuona, halo. Oye, nikasema hii ngoma ikivumilia miaka mingine kama mitano sita inayokuja, hata pale mlangoni apite. Sijui mzee I say hello. Hello.
Amen.
Sogea nikwambie.
Nasogea.
Penye. Sasa sijui kama aliona, utakuja ofisini nitakuonyesha mwanangu, wengine hao wasione. Nilikuwa najaribu kupima the power of altar. Kama hii nguvu ya madhabahu inaweza kubadilisha mtu physically kwenye mwili, je, spiritual, kiroho? Na mtu amejiambatanisha, amemaanisha, amekaza, ameendelea kukaza. Je, mabadiliko yatakuwepo? Baba ana kitu cha kubadilisha maisha yako rohoni na mwilini. Namba 4 ile kwenye 4, maneno ya baba ni maneno ya Mungu. Maneno ya baba ni maneno ya Mungu. Yaani maneno ya kuhani ni maneno ya Mungu. Tatizo watu they take simple kwenye matamko. Wangapi wako hapa tangu wafika kwenye madhabahu wanasema hivi, hii madhabahu iliwahi kunitamkia neno na likatokea? Hebu simama na nilipunga hivi mkono wako. Si upunge mkono uwe juu, unamwogopa nani? Naomba nione mkono, nasema kwa kweli kwenye hii madhabahu kuna neno mengi yalitamkwa, lakini ninalo moja ambalo nalikumbuka. Hebu inua tena mkono wako juu. Inua vizuri watu waone na adui aone. Kama ni wewe punga mkono tena adui aone. Maana yake ni kwamba maneno ya kuhani ni maneno ya Mungu. God is commanding your father kukutamkia. Sasa ukimkuta baba yako amekasirika na baba yako yuko kwenye viwango vile vya giza, siku hiyo shetani ambaye anaye kumtumia, akikutamkia neno hivyo hivyo atalikomani, litatoka kuzimu na litakupata. Na ndio maana watu wengi wamekwama, watu wengi wamekwama, watu wengi tumekwamishwa. Hatuelewi ni nini kitukwamisha, kwa sababu ya matamko ya kikuhani. Kwenye ibada ya leo, kama kuhani alikutamkia vibaya, mimi nimesimama kwenye madhabahu, hilo neno likatenguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Namba 5 kubwa, mtambue Mungu kama Mungu wa vita, mtetezi katika mapito, naye atakupigania. Mtambue Mungu. Mtambue Mungu. Neema, kamuite dada mmoja anaitwa Mektuda, muulize kwa nini ulitoka nje. Na Na sababu za kwa nini alitoka nje akupe wewe. Hivi kama mtoto anaharisha simfunge pampers. Kwa nini mtoto asivumilie mpaka